Nikupe jawabu. Je, unatoa zaka? Maana Biblia inasema mahali ambapo hazina ya mtu ilipo na moyo wake. Je, we ni mtoaji? Unatoa zaka? Una struggle kwenye kutoa sadaka? Kuna watu wengine wamepitiliza hapa. Hebu mwambie jirani yako, mshtue jirani yako, mwambie umepitiliza miezi mingapi? Leo hii nataka mkono wa Bwana uwe juu yako. Nimekuja kukuamsha. Kumbuka, maana hicho ndio hicho Mungu anaangalia. Moyo wako kweli umeandamana na Mungu. Yule kijana ambaye alikuwa tajiri, alikuwa ameshika amri zote za Mungu. Na Yesu akasema ni kweli, naona umeshika amri. Akamwambia lakini umepungukiwa na kitu kimoja. Nenda kauze vitu ulivyo navyo unifuate. Na si kwamba Yesu alikuwa anataka yule aviuze, hapana. Alikuwa anataka tu moyo wake. Moyo wake ulikuwa kwenye vile vitu. Moyo wake ulikuwa kwenye mali zake. Haleluya! Sasa niwachekeshe. Kuna mama mmoja wakati ameokoka tu, alikuwa siku ya Jumapili haji, ni mfanyibiashara, haji kanisani. Anakwenda asubuhi, walikuwa wanawekeana zamu na mme wake. Siku yake anasema na unajua Jumapili kulikuwa na soko kwenye huo mji. Soko na duka lao lilikuwa kwenye soko. Watu wote kutoka wapi vijijini wanakuja, pana mnada pale. Kwa hiyo ilikuwa ni mahali ndio siku ya kuingiza fedha nyingi. Sasa yule mama kila siku ya Jumapili ikifika, ye haendi kanisani, anaenda kufungua kwanza duka. Hebu mshtue jirani yako mwambie anaenda kwanza kufungua duka. Halafu siku ya mme wake, mme wake haendi kufungua duka. Mme wake anaenda kwanza kanisani, ikifika saa 8 ibada imekwisha, ndio anaenda dukani. Sasa yule mama Mungu akataka kumfundisha kitu. Akasema nikakaa, nikaona siku ambayo mimi nauza asubuhi mpaka jioni, mapato ni madogo kuliko mume wangu anapouza kuanzia saa 8 mpaka jioni. Akajua, Mungu anataka nikamwabudu. Haleluya. Nawaambia ushuhuda wa kweli, ndio kujitoa. Nasema ili kumbe Mungu alikuwa anamwangalia mume wake anapoenda kanisani, anamwabudu, alafu anaenda kufungua. Mkono wa Bwana unakuwa juu ya yule baba, anafanya biashara, Mungu anawaleta wateja, kwa maana mkono wa Bwana ulikuwa juu ya yule baba, anauza kuliko mke wake. Haleluya.